Na mtazamaji, ni wiki nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN. Nikitumai wikendi yako ilikuwa salama na wiki yako imeanza vyema. Karibu tukupashe mengi na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, hususan mjadala unaoendelea kuambatana na lile tangazo lililotolewa na NASA kunradhi, kwamba wataanza maandamano kuanzia hapo kesho wakitaka kushinikiza maafisa fulani wa IEBC waondolewe madarakani. Kuna wengi ambao wanazungumza, wametoa hoja mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, na tunataka kukushirikisha katika mjadala wa leo tukikuuliza wewe binafsi unadhani suluhu ya utata wa uongozi uliopo nchini kwa sasa ni nini? Je, kwa maoni yako unadhani suluhu ya utata wa uongozi uliopo nchini kwa sasa ni nini? Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNnews, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukijadili mengi baadaye katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo studioni kutoka afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi tutakuwa naye wakili Alutalala Mukhwana. Tutakuwa tukikujulisha kwake baadaye katika taarifa hizi, na pia tunatarajia mbunge wa Gatundu North Wanjiru Kibe atakuwa akiungana nasi baadaye katika matangazo haya. Kwa mingi zaidi tutakuwa tukifurahia sana kusikia kutoka kwako, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Tuanze kwa kuangazia taarifa kuu za hii leo, ambapo yeyote atakayeshiriki maandamano yenye kusababisha ghasia na uharibifu wa mali hatosazwa na mkono wa sheria. Mtazamaji, si maneno yangu bali ni onyo la Rais Uhuru Kenyatta kwa viongozi wa upinzani wanaopanga kuongoza maandamano ya kutaka kutimuliwa kwa maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC kuanzia siku ya Jumanne. Akihutubu akiwa eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, Rais amesema japo katiba inaruhusu maandamano, hakuna atakayeruhusiwa kuvuruga amani nchini. Amesisitiza kwamba kura ndio itakayoamua hatma ya uongozi wa taifa na wala si njama za kusukuma kuwepo serikali ya ugavi wa mamlaka. Ametaka kinara wa NASA Raila Odinga kujiondoa kinyang'anyironi endapo hayuko tayari kwa marudio ya kura badala ya kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Naibu Rais William Ruto vilevile ameutaka upinzani kukoma kuingilia tume ya IEBC na badala yake kuelekeza juhudi katika kutafuta kura.
Tukasema hata kama tuko na hasira, hasira haiwezi kuzidi maisha ya Wakenya. Tunaelewana? Kwa sababu sisi haja yetu ni maisha ya wananchi wetu.
Anatuambia ya kwamba wataenda kufanya maandamano kesho ati kwa sababu ya IEBC. Mimi nataka niwaambie wawachane na IEBC. Wengi wa wale wanaenda kuandamana kesho, magavana, maseneta, wabunge, MCA, they are products of IEBC. They were elected in the elections supervised and run by IEBC. Hawa watu ni kwa sababu hawakupita mtihani, ni kwa sababu walianguka kura. Now they are looking for a scapegoat who to blame.
Bado katika suala hili ni kwamba muungano wa NASA unashikilia kuwa maandamano yao ya amani walioyapanga kufanyika hapo kesho kushinikiza mageuzi katika tume ya uchaguzi nchini IEBC yataendelea kama yalivyopangwa. Mmoja wa viongozi wa NASA Moses Wetangula kwenye kikao na wanahabari ametoa hakikisho kuwa maandamano yatakuwa ya amani, japo akawatahadharisha maafisa wa polisi dhidi ya kuvuruga amani. Aidha, wamenyoshea lawama baadhi ya idara na taasisi nchini wanazodai zinahusika na uvunjaji sheria katika maandalizi ya marudio ya kura ya urais.
Kama wananasa tumeeleza ya kwamba tunataka mabadiliko katika IEBC. Tumetaja majina ya wale wafanyakazi wa IEBC ambao tunawashuku kuwa wamejihusisha na vitendo visivyofaa vya kuhujumu na kufuruga na kudanganya katika uchaguzi uliopita. Tumesema hao maofisa watoke ofisini, wengine wachukue nafasi zao ili tuweze kuandaa uchaguzi ambao utakubalika na Wakenya wote. IEBC haijafanya hivyo. Kwa hivyo maandamano yetu kisheria na kikatiba ni kueleza Wakenya, IEBC yenyewe na dunia mzima ya kwamba hivi ndivyo tunapenda mambo iende, na isipoenda hivyo itakuwa ni vigumu kurudi uwanjani kucheza mpira Na referee amevaa uniform ya timu ambayo tunabishana nayo, au referee hata hana uniform yenye kumuona udhibitishe kwamba huyu ndio referee.
Na mtazamaji, katika muktadha huu tupate kauli za aliyekuwa mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu uliopita Mohamed Abduba Dida, ambaye amekosoa muungano wa NASA kwa kusema mpango walionao wa kuandaa maandamano si wa haki.
Why do we have two presidential candidates? And if anybody in this country supports justice, why are they quiet about this? Why don't they discuss it? Why don't they discuss it? It's not an issue of he will get 10 votes or 100 votes or 20 votes. But why is the whole country quiet about this? The issue now has resulted and was taken to the Supreme Court for interpretation. But I would love to see civil societies and lawyers and all those people to say this is not a rerun. There are other presidential candidates who are potential, and things should be put right, and they should help us to interpret the laws.
Na mtazamaji, aliyekuwa katika taarifa nyingine ambayo imetokea jioni hii ni kwamba Babu Owino amekamatwa na kuchunguzwa na maafisa wa ujasusi hapa nchini na kufuatia tuhuma za matamshi ya matusi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Polisi wanachunguza madai kuwa Owino alitoa matamshi hayo ya chuki katika eneo la Kawangware wakati wa mkutano wa muungano wa NASA hapo jana. Matamshi hayo ya Owino yamesababisha maandamano katika baadhi ya maeneo ya kati, waandamanaji wakimtaka mbunge huyo kuomba msamaha. Ni taarifa ambayo imetokea jioni hii ambapo Babu Owino ametiwa nguvuni na anachunguzwa kwa sasa na kuhojiwa na maafisa wa polisi kuhusiana na matamshi yake. Tunajua kuwa kuna maandamano ambayo yameshuhudiwa katika maeneo mbalimbali, na taarifa hiyo tunakuandalia kwa kina na utaipata katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba waziri wa maji Eugene Wamalwa amepuuzilia mbali mzozo wowote wa kikatiba iwapo marudio ya uchaguzi wa urais hayatafanyika katika muda wa siku 60 kama ilivyoagizwa na mahakama ya juu. Wamalwa amesema kuendeleza taharuki hiyo hakufai kupewa nafasi. Alikuwa akizungumza kaunti ya Kwale alikokuwa ameandamana na gavana wa eneo hilo Salim Mvurya.
Ambao wameanza kusema eti ikifika tarehe 1 Novemba hakuna serikali, ati Uhuru hatakuwa rais tena. There is no constitutional crisis in the Republic of Kenya. Na katiba yenu ya Kenya ambayo ninyi mlipitisha, hiyo katiba ina tiba kwa ugonjwa wowote wa kisiasa ama kwa aina yoyote inaweza kumba nchi yetu. Na ndiyo sababu kwa kipengee cha 142 kimesema ya kwamba yule ambaye ninyi mlichagua kuwa rais kupitia uchaguzi, kura zenu, akaapishwa kuwa rais, ataendelea kuwa rais hadi uchaguzi mwingine ufanyike.
Tusiachie tu kauli ya watu wachache wakawa wanaongea kulete taharuki kwa nchi yetu. Sisi wananchi tusimame imara, tuhakikishe tunapiga kura tarehe 26. Alafu mambo ya kura, si tutachagua yule ambaye tunamuona ni bora zaidi.
Wauguzi kutoka kaunti ya Machakos na ambao wamekuwa mgomoni kwa miezi 4 sasa wameshikilia kuwa tisho za kuwafuta kazi hazitolegeza msimamo wao wanapoendelea na mgomo, wakisisitiza ni lazima matakwa yao yatekelezwe kabla ya kurejea kwao kazini. Wauguzi hao walifanya maandamano ya amani hadi afisi za gavana wa kaunti hiyo Daktari Alfred Mutua, wakisisitiza kutimizwa kwa wanayoyataka.
Namna katika taarifa ya tanzia, watu wanne wamefariki na wengine kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Masesi, barabara kuu ya Machakos kuelekea Kitui. Watatu walifariki papo hapo huku mmoja akifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitui. Mkuu wa polisi eneo la Vonza Patrick Makoha amesema gari hilo la uchukuzi wa umma lililokuwa likiendeshwa kwa kasi lilipoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa baada ya kugongana na baiskeli. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali eneo hilo. Naam, kwa waliofiwa tunawapa pole na wale majeruhi tunawatakia afueni ya haraka. Mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunaangazia hali ilivyo humo nchini kwa hivi sasa, ambapo NASA wanapanga kuanza maandamano hapo kesho. Serikali imesema haitakubali yeyote kuvuruga amani humo nchini, na tunataka kukushirikisha katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunakuuliza wewe binafsi unadhani utata wa uongozi uliopo nchini kwa sasa unaweza kusuluhishwa vipi? Je, kwa maoni yako unadhani utata wa uongozi uliopo nchini kwa sasa unaweza kusuluhishwa vipi? Tutumie kauli zako, tutazijadili muda usiokuwa mrefu, lakini nikutambulishe sasa kwa mgeni wetu aliyoko katikati mwa jiji la Nairobi, Alutalala Mukhwana ni wakili. Hujambo wakili?
Sijambo binti Kananu, nashukuru sana kwa kunialika kwa mara nyingine, japo nasikia upweke kidogo, uko mbali nami niko mbali, lakini natumaini kwamba tutaelewana na kulisukuma ili gurudumu.
Naam, ni mambo ambayo yanabadilika. Unajua wakati unabadilika kuna teknolojia mpya, kwa hivyo tunaweza kuwasiliana bado hata ukiwa mbali.
Naam, nimekubali.
Naam, karibu sana. Je, kwa maoni yako, tathmini yako kuhusiana na mipango iliyowekwa na NASA kufikia sasa na kauli ambazo zimetolewa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, kwa maelezo yako unaweza kusemaje kwa hivi sasa?
Asante binti Kananu, kwa kweli jambo la maandamano kesho kidogo lantia kero. Maana ukweli ni kwamba maandamano yanapokuja mambo mengi huwa si ya kawaida tena. Tunakuwa na hali ya mshike mshike, hali ya wasiwasi, na ndivyo hivyo kwa kweli. Maandamano ambayo yameratibiwa na chama cha NASA kesho kidogo yatia tumbo joto. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba kila wakati huwa nasema lazima tuangalie muktadha upi ambamo haya yote yametokea. Na ule muktadha ambamo haya yote yametokea ni kwamba kumekuwa na uchaguzi ambao haukuenda vema. Uchaguzi ukapelekwa katika mahakama ya juu zaidi, na Zubeida, tumezungumzia mambo haya mara nyingi hapa studioni. Na sasa inakuwa ni kwamba kuna yale ambayo yalikubaliwa kwamba lazima yarekebishwe katika tume huru ya mipaka na uchaguzi IEBC. Na inaonekana kwamba wanasiasa kwa mirengo yote, upande wa Jubilee na upande wa NASA, kidogo wameamua kwamba sasa watamenyana nje ya utaratibu wa sheria. Mbona nasema hivi? Koti ya juu ilipoamua kwamba makosa yalitokea, na si makosa tu, walisema kwamba kulikuwa na ukiukaji wa sheria na kukawa na ukiukaji wa taratibu za IEBC, na ikapendekeza kwamba lazima IEBC ishughulikie hayo maneno kabla ya uchaguzi mpya. Hapo hapo wananasa wako na haki, lakini sasa wamedai kwamba kuna mambo ambayo sharti yafanyike katika IEBC. Kubwa kwa yao ikawa ni kwamba lazima watu fulani kutoka hiyo tume huru wabanduliwe. Hiyo pia wape haki kwa kiasi fulani, kwa sababu wao nao pia wako na haki ya kuwa kwamba wana wasiwasi, kwa sababu kama kweli hawa mabwana na mabibi ndio waliosimamia hizo chaguzi, utakuwa na imani gani kwamba hawaturudia yale makosa? Hivyo wakadai kwamba mtu fulani mtu fulani aondolewe, lakini kubalia kwamba wale jamaa ambao wako ofisini, hawa hawa ambao waliharibu kura, wale ambao waliharibu uchaguzi kwa kadri ambavyo mahakama iliamua, wako na haki kisheria katika namna vipi watolewe ofisini. Iwapo ni makamishna, utaratibu wao nao ni mrefu sana. Iwapo ni wafanyikazi kuanzia kwa Ezra Chiloba kwenda chini, utaratibu wao si mrefu sana, lakini vile vile wako na haki mbele ya sheria kwamba wasichukulie tu kwamba Ni watu ambao wamekosa kabla utaratibu wa sheria umefuatwa. Kwa hivyo NASA wameandikia Bwana Keriako Tobiko tayari ambaye anahusika na kufungua mashtaka. Na Bwana Keriako Tobiko tayari ashasema kwa ashaagiza zile tume ambazo zinahusika na uchunguzi wa makosa ya jinai na makosa mengine. Kwa hivyo kwa upande mmoja mimi naonelea kwamba labda NASA ingesubiri kidogo tuone ni namna vipi Keriako Tobiko na timu yake itafanya huu upelelezi, kwa sababu hao ndio wako na mamlaka katika sheria kuchunguza makosa ya jinai, wala si NASA wala si Jubilee. Hata hivyo ambavyo nimesema kwamba muktadha wa maneno haya ni mgumu, kwa sababu nao wana Jubilee wanasema kwamba hakuna atakayebanduka na kwamba kura zitaendelea tarehe 26. Kwa hivyo ukiona haya majibizano, Binti Kananu, inaonekana ni kwamba sasa kwa sababu ya haya majibizano kutoka pande zote, ndipo NASA sasa imeamua kwamba hata tukisubiri mpaka tukingoje Bwana Tobiko, inaonekana hapa hamna simile, hamna msamaha, hakuna lolote litakalobadilika. Sasa heri tuende kwa wananchi, tuende kwa wafuasi wetu, na katika katiba kweli kuna haki ya kufanya maandamano, bora kusiwe na wizi, kusiwe na uporaji wa mali ya umma, na kusiwe na kule kuharibu hali ya utaratibu wa kawaida ya maisha kwa wananchi wengine. Kwa hivyo Binti Kananu, mimi ninavyoona kwamba kesho, maandamano ya kesho kwa maoni yangu hayangekuwepo kwa sababu tayari Bwana Tobiko ashaanza uchunguzi wake. Lakini nilivyosema katika kile kipindi chetu kilichopita pale awali ni kwamba wanasiasa wametufikisha mahala ambapo sheria inawekwa kando wakati mwingine kama haiwafai, na wakati inawafaa inawekwa mbele. Hilo ndilo janga kubwa ambalo wanasiasa wametuletea. Binti Kananu.
Na wakili, bado nitakurejesha kwa lile swala ambalo umeliibua karibu mwisho wa utafsiri wako, swala ambalo linahusiana na maandamano. Je, katiba inasemaje, sheria inasemaje kuhusiana na ile haki ya kufanya maandamano? Mtu akisema kwamba anaenda mitaani kuandaa maandamano ya amani, kushinikiza kitu fulani, maandamano hayo yanastahili kuwa vipi kwa mujibu wa sheria?
Asante Binti Kananu. Kwa mujibu wa sheria, kwanza ikubalike kwamba katika katiba ya Kenya iliyotengenezwa mwaka 2010, Wakenya walipewa haki ya kufanya maandamano hii, wala hilo halimo na ubishi, hamna ubishi kwa hilo. Hata hivyo, kwa vile sisi ni nchi ambayo inafuata sheria, kuna utaratibu fulani. Utaratibu ulioko tofauti na pale awali katika katiba ya zamani ni kwamba wale ambao wako na nia kufanya maandamano wanaiandikia tume inayohusika na usalama, National Police Service, hususan ni katika kile kituo cha polisi kilicho karibu nao. Wanamwandikia yule afisa msimamizi katika hicho kituo, kisha wakimwambia kwamba sisi twaja kufanya maandamano kwa ajili ya sababu moja, mbili, tatu. Na ikumbuke kwamba si ruhusa wanaiomba, bali ni kuwafahamisha maafisa wa polisi ili maafisa wa polisi waweze kuwa pale na kuwachunga na kuhakikisha kwamba hakuna utovu wa usalama. Kwa sababu wakati mwingine ikiwa ni mrengo mmoja, kwa mfano mrengo wa NASA ambao umeamua kwamba unaandamana, na tayari haya maneno si mambo tu ya kisheria na katiba, tayari siasa imeingilia na kumechafuka. Kuna uwezekano kwamba nao wafuasi wa mrengo ule mwingine, wale wa Jubilee, nao wanaweza kuamua kwamba waje waingize mchanga kwenye kitumbua ili mambo yaharibike, kisha hawa walaumiwe kwa kuleta fujo. Kwa hivyo inabidi polisi wafahamishwe. Nao polisi kwa ajili ya katiba wasiwe ni wenye kuweka vikwazo, kwa sababu mamlaka yao si ya kukataa wala kupinga kusio na maandamano. Wanaweza kataa tu iwapo kuna sababu muhimu, na hiyo sababu labda tuseme kuna hatari ya usalama, na iwapo watawaruhusu inaweza kusababisha maafa au majanga fulani. Lakini kwa ujumla, Binti Kananu, sheria inamhitaji mwananchi ambaye anataka kuandamana kwenda kwenye kituo cha polisi kuandika barua akiwajulisha maafisa polisi kwamba tarehe fulani tarehe fulani itakuwa kwenye maandamano, na nia na makusudi ya maandamano yetu ni moja, mawili, matatu. Hususan upande wa NASA ni kusema kwamba tunataka tusikizwe kwamba maafisa fulani katika IEBC waondolewe, na hilo ndilo tunasema tunaenda kuandamana. Kwa hivyo ikiwa ni maandamano ya amani, wako chini ya katiba.
Na wakili, bado tukiwa katika huo muktadha, nakumbuka wakati mwingine ambapo walikuwa wakishinikiza, ilikuwa ni mwaka uliopita walipokuwa wakishinikiza wale maafisa wengine, makamishna wengine wa IEBC kuondolewa, kulizuka vurugu pale katika majengo ama lile jengo la Anniversary, wakati polisi walipoingilia kati na kusema kuwa maandamano hayo yalikuwa yamefikia kiwango ambapo labda yangehatarisha maisha ya wale maafisa au wale makamishna wa IEBC.
Naam.
Je, tuseme wanapoenda katika yale majengo pale ambapo afisi za IEBC zilizopo, kisha polisi wawaondoe katika ule muktadha kwamba huenda maisha ya wale maafisa yakawa hatarini, je, haki zao za kuandamana zitakuwa zimekiukwa?
La binti Kananu, wakati wa yale maandamano ya kule mwanzo, nikikumbuka wakati waandamanaji walienda kwenye Anniversary Towers, jengo la Anniversary, na pale chini wakasema kwamba sisi tunataka lazima hawa makamishna waondoke. Kwa wakati fulani kulikuwa na utulivu, lakini wakati ilifika wakaanza kusukuma yale malango yale ili kuyavunja kuingia ndani. Bila shaka kuna wasiwasi kwa upande wa maafisa wa usalama, kwa sababu wakati wanasukuma yale malango wanataka kuingia ndani, je, ni hatua ipi ya pili ambayo itatokea? Bila shaka kuna uwezekano kwamba wataingia kule ndani, wakishavunja malango ya kwanza wavunje milango mingine, na wakiingia kule iwe ni watu ambao wanaweza kuwadhuru ama kuwaumiza wale makamishna au hata kuharibu mali ambayo si haki katika ile sheria ambayo imewaruhusu kuandamana. Kwa hivyo shida tulionayo, binti Kananu, lazima ifahamike kwamba ni kama ambao sisi wa Afrika sana sana haya matatizo yako katika bara la Afrika. Japo sasa katika Kenya tuko na hii katiba ambayo ni katiba mzuri sana. Ni kama ambao tabia zetu na desturi zetu za kisiasa kidogo bado hazina tabia mzuri sana. Maana bado tuang'ang'ana kuachana na zile tabia za zamani na kukaribisha huu ustaarabu wa katiba mpya, kama vile katika nchi za Europa, Marekani, ambapo raia wenyewe wanajua kwamba kuna utaratibu, kuna heshima na kuna ile itikadi ya kisiasa ambayo lazima ifuatwe. Mshapewa haki kuandamana, mnafika katika lile jengo, mnakaa pale na hambanduki mpaka serikali iliyoko imewasikiza. Lakini hapa naona ni kidogo kuna matatizo, maana wakati wanafika pale densi zinachemka, malumbano yanachemka, na kidogo wasikia wanataka kuvunja milango. Hapo kidogo ndio naona iko shida. Pili, ifahamike kwamba muktadha tulionao kwa sasa ni wa siasa. Hii tabia ambayo si nzuri si upande wa NASA tu, vile vile kuna tabia ambayo si nzuri upande wa Jubilee, ambapo nao kwa sababu labda wao ndio wako serikalini, wako na mamlaka, wanaweza kutaka kuhakikisha kwamba watumie nafasi yao ili kukingiza kitumbua mchanga upande wa NASA. Kwa hivyo pia kuna uwezekano kwamba hata polisi wakienda pale kwa njia ya amani tu kuhakikisha kwamba hawa jamaa, hawa mabwana na mabibi wasilete fujo, unakuta kwamba mapolisi nao wanapiga vitoa machozi kwa ghafla tu, hata kabla shida haijatokea. Kwa hivyo ni shida iliyo pande zote, haiwezi kujulikana kesho wale wananasa wakiingia pale lipi litakalotokea. Na hiyo ndio wasiwasi yangu kama wakili na kama raia wa Kenya, kwamba wenzetu wasije wakadhuriwa kwa namna ambayo inahatarisha usalama, namna ambayo inaleta vifo. Hiyo ndio wasiwasi yangu.
Na nitakuwa nikirejea kwako wakili muda usio mrefu tuarifu na mengi zaidi kuhusu sheria inavyosema hasa kuhusiana na haki ya maandamano, na iwapo maandamano ndio suluhu ya ule utata wa uongozi uliopo nchini kwa sasa.
Naam, binti Kananu.
Tutakuwa pia tukipokea kauli kutoka kwa wale watazamaji ambao wanatazama kutoka pande tofauti za nchi. Na mtazamaji, kukuarifu tu ni kwamba tulikuwa tunatarajia mbunge wa Gatundu North awe nasi, lakini kwa hadi sasa amekwama kwa sababu ya yale maandamano ambayo yanafanyika hivi sasa katika barabara ya Thika. Anasema kuwa huenda akakosa kuwa nasi, kwa hivyo tuiye radhi. Ni taarifa ambazo tunazifuatilia kuambatana na yale maandamano ambayo yamefanyika katika sehemu mbalimbali dhidi ya zile sehemu ambazo zilitolewa na Babu Owino ambaye tumearifiwa kuwa kwa sasa anachunguzwa na polisi. Tutakuletea mengi zaidi muda usio kwa mrefu, usiende mbali.